Yashauriwa kuvutia uwekezaji wa viwanda vya kuchakata madini nchini kwa lengo la kuongeza thamani madini pamoja na kudhibiti utoroshwaji wa vito kwenda nje ya nchi. Taarifa kamili ni Shabani Ali kutoka Shinyanga.
Kaimu mkuu wa chuo cha ufundi stadi VETA Shinyanga, Magu Mabelele, amesema uwepo wa viwanda vya kuchakata madini nchini utaongeza thamani ya madini na kudhibiti utoroshwaji wa madini nje ya nchi. Amesema chuo chake kinatoa mafunzo kwa vijana kuhusu uchakataji wa madini ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kuchangia uchumi wa nchi.
Lakini pia kwa kutembelea kwako umetembelea karakana ya vito vya madini. Karakana hii ni karakana muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania, ni kwa sababu ya madini vito ambavyo yanatoroshwa na wakati mwingine imefikia mpaka serikali ikajenga ukuta kule Mererani, lakini kwa sababu ya utoroshaji wa madini haya, jengwe viwanda nchini hapa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi hawa ili wakaweze kufanya kazi katika viwanda hivyo, na hapo tutakuwa tumedhibiti tatizo la utoroshaji wa madini vito kwa nchi yetu, kwa sababu watakuwa wanapata sehemu ya kuyapeleka na kuyaongezea thamani.
Na vile vile kitu kingine ambacho tunafaidika sisi pia na nchi kuipunguzia nchi gharama kwenda kuongezea thamani madini kwenye nchi zingine badala ya kuongezea hapa. Kwa hiyo tunapunguza gharama.
Kwa hapa katika karakana yetu hii haina haja ya kupeleka madini nje, kwa sababu hapa tuna uwezo wa kukata na kung'arisha na kuyaongezea thamani. Labda huko nje au hapa ndani ya Tanzania kutafuta tu soko, lakini huduma zote zinapatikana kwenye karakana.
Akiongea kwenye mahafali ya 40 ya chuo cha ufundi stadi VETA Shinyanga, mkuu wa wilaya ya Johari Samizi ametoa wito kwa wadau wa madini kujenga viwanda vya kuchakata madini kwa lengo la kuongeza thamani badala ya kupeleka nje ya nchi.